Swali la karne, kwa nini nywele zangu hazikui? Leo nakuletea sababu 10, hizi 10 ambazo zinaweza kuwa zinachangia nywele zako kutokua. Kwa sababu ya kwanza, kusukwa kwa kuvutwa. Hebu zionee huruma nywele zako, ionee huruma ngozi yako ya kichwa, kionee huruma kichwa chako. Punguza kusukwa kwa kuvutwa, tafuta msusi ambaye hatakuumiza wakati anakusuka. Na kitu kingine, tukumbuke kwamba unapoenda mahali kupata huduma, unatoa pesa yako, unalipia ile huduma. Basi jaribu kupata thamani ya hela yako. Hukwenda pale ili kuvutwa, ili ukanywe Panadol baadaye, ili upate homa, ili ufumue hizo nywele baadaye, kupoteza masaa kadhaa kukaa kusukwa ili uende ukafumue. Sababu ya pili ni kusuka mara kwa mara. Kuna wengine wetu bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua, unasuka unasuka unasuka, alafu unakuja unasema, "Dada Abby, nywele zangu hazikui, zitakuwaje?" Kumbuka kwamba kila unapoenda kusuka, mara nyingi wengi wenu uta blow dry nywele. Unapoenda kusuka, anayekusuka mara nyingi wanaowasuka hawajui jinsi ya kuhandle nywele zetu za asili. Sio kosa lao, lakini ndio ukweli wa mambo, hawajui jinsi ya kuzihandle. Unaposuka ile fiber ya rasta sijui nini, ina yenyewe ni ngumu kuliko nywele yako, inazikata tu nywele zako kwa sababu unasuka sana. Mara moja moja sio mbaya, suka angalau mara 3 katika mwaka. Mara nyingine zote acha nywele zako zifurahi. Okay? Sababu ya tatu, na actually kwangu mimi ni sababu kubwa kuliko zote, ni nywele kavu. Nywele zetu zinataka unyevu, zinataka unyevu ili zishamiri, zinataka unyevu ili zikue, zinataka unyevu ili tuweze hata kuzihudumia. Usichane nywele, usisuke nywele zako bila kuwa na unyevu. Unyevu unatokana na maji. Lowesha tu maji kidogo kabla hujagusana na nywele zako, sijui unasuka mabutu, chochote kile unachotaka kukifanya. Na hapana, kuweka maji kwenye nywele haifanyi nywele ziinuke. Kinachofanya nywele zako ziinuke ni uchafu, jasho, mafuta, mavumbi na takataka zingine. Vifaa tunavyovitumia: chanuo imechakaa, chanuo ina mapengo, alafu unatumia kuchana nywele zako, matokeo yake inakamata kwenye nywele na kuzikata. Nywele chafu, osha nywele. Nywele zinaotea kutoka ndani ya ngozi, kwenye vinyweleo hivi vishimo. Kama huoshi nywele zako, osha, by the way, osha kila wiki. Ikishindikana sana wiki 2 usivuke. Lakini inashauriwa kwamba tuoshe nywele zetu angalau mara moja kwa wiki. Unapoacha nywele zako ziwe chafu, vile vishimo vinaziba, uchafu, utando. Hebu fikiria tu takataka zote hizo kwenye vishimo ambamo nywele ndo zinamotea. Nywele zako utaonaje zikiota? Kutokufanya steaming. Umefanya steaming lini mara ya mwisho? Hata sikumbuki, sijui mwaka jana. Alafu unategemea nywele zako zikue. Steaming inasaidia kuweka virutubisho kwenye nywele zako, aidha kama ni unyevu ama kuziimarisha. Fanya steaming. Kila unapoosha nywele zako, fanya steaming. Na video kibao ambazo zinaonyesha vitu ambavyo unaweza kutengeneza mwenyewe nyumbani, ukatengeneza steaming zako mwenyewe, unaweza ukanunua za dukani. Fanya steaming. Kutumia products kali, bidhaa kali kwenye nywele zetu. Bidhaa kali ni zenye kemikali nyingi na mafuta ambayo sio ya asili kwa mfano. Kwa hiyo bidhaa ambazo zina mafuta, ukiangalia kwenye viambata, kama mnasoma, na naomba msome viambata vyenu, kama kuna vitu kama mineral oil, viambata kama hivyo ni sio vizuri kwa nywele zetu, vinaziba tu nywele zetu. Na kuna viambata vikali pia, formaldehyde, makemikali haya, dawa za nywele, rangi na kadhalika. Na pia maji ya chumvi.
Kuwa mwangalifu unaosha nywele zako na maji gani. Kama kwenu kuna maji ya chumvi, mara mia kama unazipenda kweli nywele zako kama unavyozipenda za kwangu, katafute dumu moja la Uhai, osha nywele. Kama unaona ni anasa, success on your part. Mimi natoa tu ushauri. Wewe ndo unajua unataka matokeo gani kwenye nywele zako. Basi chemsha hata hayo maji. Sijui hata kama hiyo inafanya kazi. Lakini viko vitu vingi siku hizi vinavyoondoa chumvi kwenye maji. Fanya research kidogo, okay? Sababu nyingine ni pengine afya yako, ndugu yangu. Cheki afya yako ujue kama hauna upungufu wa virutubisho vyovyote mwilini, huna ukosefu wa madini, huna ugonjwa wowote ambao unakusababishia mwili wako ama nywele zako zisikue. Kwa sababu miili yetu inaendeshwa na damu. Damu ndio inayosambaza virutubisho vyote kwenye mwili. Na damu ina vipaumbele: moyo, ubongo, figo, ini na kadhalika. Hivyo ndio vinavyopewa kipaumbele na sehemu viungo na nini na nini. Nywele na kucha ndio vya mwisho katika kipaumbele cha damu, kipaumbele cha damu kupeleka virutubisho. Kwa hiyo kama mwili wako una shida, ina maana damu, moyo, viungo vyote viko focused kuhakikisha kwamba unaishi ama kudeal na ule ugonjwa. Wakati huo mwili wako unapigana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaifahamu afya yako. Kingine ni kutokula vizuri. Nywele zinaotea kutoka ndani, na ili ziote zinahitaji virutubisho vipelekwe na damu kwenye vinyweleo. Sasa kama huli vizuri, ina maana mwili wako wenyewe unapigana kupata virutubisho kwenye vile viungo vya muhimu. Nywele sio ya muhimu. Kwa hiyo na maana nywele haitakuwa inapata virutubisho vya kutosha, matokeo yake kukua kwake. Kwa kula vizuri. Na kula vizuri na maana kula mlo kamili na kidogo zidisha vile virutubisho muhimu, majani, matunda, maji. Sababu ya mwisho ni ncha zilizochakaa. Ncha zilizochakaa ni zile ncha ambazo zimechanika chanika. Ncha ni sehemu yenye umri mkubwa zaidi katika nywele zetu. Kama hujui naongelea nini, hizi ni ncha. Kwa hiyo ukiangalia zimekaa muda mrefu zaidi kichwani kuliko sehemu nyingine za nywele. Ina maana ndio dhaifu, ni dhaifu kuliko sehemu nyingine yoyote ya nywele. Huku kwenye mizizi ni nywele mpya, kwa hiyo zina nguvu bado. Sasa ncha zikichakaa sana zinachanika chanika. Usipozikata na kuzihudumia vizuri, na maana nywele yako zitaendelea kuchanika mpaka kwenye nywele huku chini. Matokeo yake nywele zinakuwa weak, zinakatika. Neno la mwisho, usichane nywele zako zikiwa kavu tafadhali. Yaani hicho ndo cha muhimu katika hizi point zote, kwa sababu unazihudumia nywele zako karibu kila siku. Usichane, usishike nywele zako zikiwa kavu. Kila siku asubuhi pulizia maji, style nywele zako, anza. Kila siku nywele zako zionje maji. Nywele hazinuki. Mimi nywele zangu hazinuki, zinanukia. Na kila siku naziweka maji. I hope video hii imekusaidia. I hope utakuza nywele na mimi. Karibu Kuza Nywele Challenge 2018 pamoja na Abee Naturals. Asante and until next time,